Makofi moja. Alex amesema vijana hawataki story. Yaani story ni kama wewe umekuwa deputy president for 10 years. Uliahidi utatengeneza kazi ya vijana. Na sasa umekuja tena kutuambia the same same story. Ati nikiingia within the first 100 days I will create 4 million jobs. Na sasa uko kwa ndani ya kiti na utuambii saa hii umetengeneza ngapi? Sio ndio story tunasema? Sisi hapana taka story, hata mimi ni kijana hapo naweza ongea. Wewe umekuwa deputy president, uko ndani ya serikali. Uliahidi utatengeneza kazi. Haujatuletea scorecard ya kusema nimetengeneza kazi fulani. Na sasa umekuja tena kutuambia ile ile uongo. Hiyo ndio story ambayo vijana hawataki. Na nafikiri ndio baadaye tutakuwa na gumzo ya kufanya industries mitaani. Si ndio namna hiyo? Kufanya industries mitaani. Ikuwe sio Nairobi peke yake, hata hapa wote, hata huko Kibwezi, hata huko Mutomo, we can have industries ndio vijana pia wapate kazi. Tumeelezwa tunaelekea Kitui. Kitui tumpate Mheshimiwa Kuvasila. Mheshimiwa Kuvasila to talk on behalf of the men of Ukambani na Kitui for 2 minutes. Najua wewe unajua ku summarize sababu muda unayoyoma pia.
Kwa heshima ya mgeni wetu Mheshimiwa His Excellency the Prime Minister, kwa heshima ya magavana wetu, na kwa heshima ya wageni wote ambao wameandamana na mgeni wetu wa heshima, na kwa heshima ya Kamba maitu wazeni mukethe ndani ya Yesu ngethesie ba Bwana Yesu asifiwe. Mwatanu muthenya wa umuthi. Majina ni Patrick Koki Musau Baba, mimi ni waziri msimamizi wa mambo ya mazingira, utalii na madini kule Kitui, chini ya uongozi wa Excellency Governor Ngilu, na nachukua nafasi hii kwa niaba ya viongozi wote ama wafanyikazi wote wa ili Azimio la Umoja wa Ukambani, hizi kaunti zote tatu kukukaribisha hapa na baba kukuambia ya kwamba katika hili Azimio la Umoja katika hizi kaunti zetu zikiwa tatu, tuko na rasilimali mingi, tuko na madini mingi chungu zima, na tutakuomba baba katika uongozi wako uangalie ya kwamba vile kule tunasikia kule Kericho kuna majani, kule kuna kahawa pande ya Nyeri, nasi hapa Ukambani kahawa yetu ni hii mawe, hii madini. Tafadhali uangalie ndio ndiposa uweze kutuletea hawa washikandao tuweze kuinuka kiuchumi. Ya pili baba, niseme ya kwamba tunakuomba uweze kutuunganisha kama jamii, uunganishe makabila yote ya Kenya, na ndiposa tutaweza kuendeleza hii nchi yetu ya Kenya mbele. Nikimalizia baba, nikiongelelea maneno ya umoja, nitaomba niongee kwa lugha ya Kikamba ya kwamba we mutumia mwe manesiokozana na muka wethi eko marumu imwe no ngingi matonania wenzi na nyamuita wangwa asyangwa yamba kwa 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 maamba sitinke makula ni ondu wigi kwa kuno wigi kwa kwa na matona nata yamba kwa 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 masiai tulike rumu ni twikie vinya na matona nata nyamu yamba kwa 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 mamba ni gwoko mbwa na mamba kitandani si kana kazi ya waketa wa baba. Kwa hivyo baba, nakuambia kwamba huu mtoto anaitwa Mbaba, akizaliwa ukumbuke jamii ya Mkamba.
Asante.
Thank you so much.
Asante.
May God bless.
Asante, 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 asante. Ikobi yemwe yako basila. Mwe museo. Na mabinda onde. No mutu keja toka banda kana mwe ni museo, mwe ni museo. Hapo amesema kwa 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 kwa. Yaani kwa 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 mtoto akazaliwa. Ama nasi amesema namna hiyo. Kwa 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 mtoto akafanya nini? Nundu kindu kijao. Nundu kindu kijao. Nundu kindu kijao. Kwa munene na wazia munene kindu kijao. Kwa mumbonya kindu kijao. Kindu kijao. Thank you very much. Asante sana. Sasa tunarudi tena hapa Makueni. Halo. Halo. Tunarudi tena tukimalizia hapa Makueni kwa niaba ya wafanyibiashara wetu hapa Makueni, wale wafanyibiashara wetu ambao wameimiri kidogo, tumpate mzee wetu David Masika.
David Masika is known all over the country, is known all over the world. Wengine wanasemanga wanamuita Lloyd. Lloyd ni jina ya biashara. Anaitwa David Masika, and we want to thank you, David, for allowing us to host this event here and also for allowing us to use your hotel for this facility. Kwa hivyo karibu sana mzee wetu. Pia baba, pia we have some able men around, na huyu ni mmoja wao. Na pia ni mzee wetu katika Akamba Council of Elders, kwa hivyo tunamheshimu.
Asante. Your Excellency the Prime Minister. Karibu Makueni, karibu Kusiombunguo, karibu Makueni Ginneries. Tunafurahi tumekukaribisha hapa. Yangu tu itakuwa machache na nitaelekea hasa upande wa biashara. Ile tungeuliza ni kwamba wale vijana wetu tunaokaa na hao kuku, wale wanasoma huku, wawe pia wanaweza wakapata kazi kutoka upande wa serikali kuu, kwa sababu ukiangalia kutoka miaka 10 hivi karibu hakuna mtu ameandikwa kutoka hapa Makueni, na tunataka tuwe tunafikiriwa kwa hasa kwa serikali ile kuu. Ile ingine ningeuliza ni kwamba ulinisaidia kabisa katika ukuzaji wa pamba upande wa Nyanza, na Mheshimiwa Kibwana amenisaidia sana ukuzaji wa pamba hapa Makueni. Sasa ile jina linabaki ni hii, na tuko na nafasi kubwa ya kuchukua pamba mingi. Kwa hivyo tungetaka pamba ikisagwa hapa, serikali yenu sasa inachukua, inanunua nguo zile zinatengenezwa na pamba ya hapa. Kwa hivyo sisi wananchi wa Makueni tupande pamba. Ningeuliza sana, Makueni ni kaunti moja tu katika zile nyingi haina university. Kwa hivyo ukienda pale juu tungetaka tuwe na university ya Makueni. Asante sana.
Ah, thank you very much. Kuona andu asomu maitho amethina. Osino nini lakini sindu si chao si lato. Ameongea mambo ya pamba. We have to revive the coffee industry. Hii story ya kuleta manguo za mitumbo zimevaliwa na watu wengine huko ng'ambo, sisi tunakuja kuvaa hapa. Hiyo tumalize, tuanze kulima cotton yetu, tutengeneze manguo zetu hapa. Hata hao wanatuletea mitumba tuwatumie nguo huko wavae. Ama namna.